Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa uhai na afya ili tuendelee kufanya kazi ya taifa letu. Nashukuru wewe kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye jambo hili kubwa kwa taifa letu. Na kabla sijaanza kuchangia, nilipenda niseme kwamba kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Afya, naibu wake, katibu mkuu na wote katika sekta ya afya. Napenda niwape pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika kwenye sekta hii, na leo mnaongeza hatua nyingine kubwa sana katika kuzungumza swala la kusimamia afya za Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nyinyi wote mtakumbuka kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachelea sana kukubali jambo hili, lakini msingi mkubwa ulikuwa ni mmoja, kwamba tunayo asilimia 26.4 ya Watanzania ambao hawana uwezo wa kuchangia. Mchango yao itatoka wapi? Na serikali ikawa inakiri kabisa kweli, lakini vyanzo vilivyokuwa vinazungumzwa vikawa bado havijaturidhisha sisi wawakilishi wa wananchi. Leo nafurahi kusimama hapa kusema kwa niaba ya wananchi kwamba vyanzo mlivyoviweka na maboresho makubwa mlioyafanya yanatupa matumaini kwamba sasa tunakwenda kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO katika ile Universal Health Coverage inazungumzia mambo matatu makubwa. Moja ni huduma zinazofikika, pili huduma bora, na tatu huduma zinazogharamiwa bila mtu kugusa mfukoni, yani kwa maana ya kutumia bima. Kwa hiyo naungana na watangulizi waliozungumza hapa kwamba kufanya jambo hili ni sisi kuendana na dunia inavyokwenda. Na sisi kama Tanzania ni sehemu ya dunia, hatuwezi kwenda kivyetu vyetu, lazima twende kama dunia inavyokwenda. Na hapa kumekuwa na wasiwasi ambao nitaomba nisaidie kuwaondoa wasiwasi wenzangu. Kuna mambo yanachanganywa juu ya bima ya afya kwa wote na maboresho ya sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, ni kwamba leo hata kama kijijini kwako hakuna zahanati, ugonjwa hauwezi kuacha kuja kwa sababu kwako kijijini hakuna zahanati. Yaani ugonjwa haukuulizi tunataka kuja, je, una zahanati kijijini kwako? Tunataka kuja, je, una daktari kwenye zahanati yako? Tunataka kuja, je, una dawa? Hapana. Ugonjwa unakuja hata kama zahanati iko kilomita 100, ugonjwa unakuja. Kwa hiyo hapa tunachokifanya leo, sambamba na kazi nzuri kubwa iliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kujenga zahanati, vituo vya afya na kuendelea kuviboresha na hospitali zetu, lakini tunachokifanya ni kwamba hata kama zahanati iko mita 3 kutoka nyumbani kwako, utakapoumwa, utakapokwenda pale utatakiwa kuchangia huduma. Kama huna, unaweza ukapata madhara, na pamoja na kwamba kituo cha afya kiko mita 5 kutoka nyumbani kwako. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kama mtu zahanati iko mbali ya kwake, kituo cha afya au hospitali iko mbali ya kwake, asipate mizigo miwili, mzigo wa kuifata na mzigo wa kwenda tena kulipia huduma za afya. Kwa hiyo huduma ya afya na ni bima ya afya kwa wote itakuwa ni jambo ambalo huyu mtu ambaye yuko mbali na huduma ya afya atabaki na mzigo mmoja tu wa ndugu zake kumbeba, kumfikisha kwenye eneo la huduma. Akifika hapo anatibiwa tu bila gharama yoyote. Na katika hili niseme kwamba tutafaidika mambo mengi. Mimi niliwahi kupata bahati ya kuteuliwa na bosi wangu wakati huo katibu mkuu wa chama, na bahati nzuri yuko humu ndani, Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakulwa aliniteua.
Aliniteua kwenye kamati ndogo ya kwenda kuangalia hali ya majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam. Wakati nikiwa katika kazi ile, alinipa hadidu za rejea kubwa tatu. Moja, ni kero gani zinazowakera wananchi kwenye eneo la jimbo hilo unalokwenda. Pili, hali ya mshikamano wa viongozi wa chama. Na tatu, ni watu gani wanaosemwa kuwa wagombea wanaokubalika na watu kwenye eneo hilo. Sasa tulipokuwa katika swala la kero, Mheshimiwa Spika, lilitokea jambo moja hata mimi likanipa changamoto. Mtu mmoja aliuliza kwamba sisi tumefika mahala ambapo wagonjwa wetu wanaugua, tunalipa gharama mpaka tunaishiwa, alafu mgonjwa anaendelea kutibiwa, tunadaiwa gharama, alafu anafariki, tunaambiwa maiti haitoki mpaka mlipe hizi fedha. Lakini ni serikali hii hii tumeiona gari limeanguka la mafuta, limemwaga mafuta, watu wamekatazwa kwenda kuchukua mafuta, wakaenda kwa kiburi, na mafuta si yao, wanaenda kuiba, maana wao sio wenye gari hiyo iliyoanguka. Moto ukawaka, wakaungua, wakafa. Baada ya kufa, serikali ikatoa sanda, ikatoa sanduku, ikatoa na magari na mkono wa pole kwa watu hao ambao walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Sisi ndugu yetu ambaye hakwenda kuiba, anaugua, raia mwema, yuko hospitali, amekufa, tunaambiwa hamtoi maiti mpaka kwanza mlipe gharama. Wema gani huu wa serikali? Sasa wema wa serikali unakuja kuonekana, hakuna maiti itakayoziwiliwa pale ambapo kutakuwa na bima ya afya kwa wote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nasema kwa kweli jambo hili ni la manufaa kwa taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika.